Changwa wa bukolwa abatatenda na bana. Changwa wa bukolwa Pongo.
Tuangalie Bwana, tuangalie Bwana, tuangalie Yesu, tuangalie Bwana, tuangalie Baba, tuangalie Bwana, tuangalie Bwana, tuangalie Bwana, Acha tukuabudu. Pokea maabudu yetu Bwana. Yesu, sikia maombi yetu. Tunakuabudu mchana wa leo, tunakuabudu asubuhi ya leo. Imekuwa ni asubuhi njema, imekuwa ni asubuhi yenye baraka tele kwa ajili ya maisha yetu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu. Njoo, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, shuka ndani ya kanisa. Yesu tunakusifu, Yesu tunakuabudu, Yesu tunakuabudu. Oh, haleluya. Tungekuwa tumeshakuwa wafu, lakini kwa neema yako tunaishi, lakini kwa neema yako tunapumua. Tungekuwa tuko wagonjwa, tungekuwa tuko walemavu, lakini kwa upendo wako, kwa neema yako Bwana, unatuneemisha tena, unatulinda usiku na mchana. Yesu, acha tukusifu. Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu wa Nazareti, ni wewe Mungu tunayeita, ni wewe Mungu tunayekurudishia sifa, ni wewe Mungu tunayekuabudu asubuhi ya leo. Haleluya! Uko Mungu wa kweli, uko Mungu wa kweli, uko Mungu wa kweli. Agano lako halitakufa kamwe. Agano lako ulilotuahidi halitakufa kamwe, wala halitarudi nyuma kamwe. Yesu, oh, acha tukushukuru Bwana, acha tukusifu, maana bado tunatembea katika nyayo zako, maana bado tunalisikia neno lako, maana bado tunakusifu na kukuabudu. Yesu, utuonekanie Bwana. Kamwe hatutamruhusu shetani atuteke nyara. Kamwe hatutamruhusu shetani aturudishe nyuma. Kamwe hatutaruhusu shetani atawale familia zetu. Ni kwa neema yako Mungu, kwa neema yako tunapumua, kwa neema yako tunaishi. Huenda sisi wamoja tungalikuwa tumeshakuwa marehemu, lakini kwa upendo wako mwingi na kwa neema yako unaendelea kutuneemisha, bado tuko hai. Yesu, pokea maabudu yetu. Acha tukuabudu katika haki na kweli. Acha tukusifu, maana wako wengi ambao walikufa. Yesu, acha tuseme asante kwa neema yako. Acha tuseme asante kwa mipango yako. Tangu umetutoa katika nchi yetu, ukatuvusha katika ziwa kubwa. Wengi waliangamia ndani ya ziwa, wengi waliangamia ndani ya bahari, maboti mengi yalizama, wengi wakakufa. Oh Yesu, sisi ulituneemisha. Kumbe ulikuwa na mipango ya kutuvusha manchi hadi manchi, mpaka katika nchi ya ugeni, nchi ya Marekani. Wewe Mungu na mipango, wewe Mungu na mipango na maisha yetu, wewe Mungu na mipango ya huyu mama, wewe Mungu na mipango ya huyu baba kumfikisha hapa. Kamwe agano lako halitorudi nyuma kamwe. Shetani atasimama, agano lako halitorudi nyuma. Yesu, acha tukusifu, tukuabudu katika haki na kweli, na ndio maana tumesimama kuliabudu jina lako, tukikumbuka matendo makubwa unayotufanyia. Acha tuseme asante Bwana.
Asante Mungu uliye juu mahali pa kuinuka.
Yesu, uinuliwe Mungu. Neema yako yatosha, neema yako yatosha juu ya maisha yetu, neema yako yatosha Kristo.
Mfalme, tunakwenda kusimama mbele za mfalme wa wafalme, Yesu uliye juu na mbingu zote, Mfalme uliyetuumba, Baba uliyetuumba kwa mfano wako, ee Mfalme uliye juu na mbingu zote.
Asante Mungu, asante Yesu, asante Mwokozi.
Kipindi ulipoumba samaki ukaongea na bahari, Mfalme uliye juu na mbingu zote.
Yesu, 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 onekana kwa kila mmoja, sema na kanisa, sema na mkutano mzima huu.
Kipindi ulipoumba miti ukaongea na bahari, ee Mungu uliye juu na mbingu zote. Na kipindi ulipo utaka kuumba mwanadamu ukaongea na wewe mwenyewe, Mfalme wa ajabu.
Asante Mungu, maana hakuna aliye kama wewe Bwana. Oh Yesu.
Basi umetuumba kwa mfano wako Jehova Rafa. O Mungu uliye juu na mbingu zote, mtakatifu, mwenye nguvu, Baba mwenye mamlaka. Yesu, tumekuja mbele zako, tumetoka pande zote Mesia, tumetoka kushoto na Tunakuita wewe Mungu wa mbinguni, onekana mahali hapa Yesu, tunayohitaji Mesia uliye juu na mbingu zote, tunayo mahitaji kama wanadamu Baba yangu. Oh Yesu uliye juu na mbingu zote, mioyo yetu naitambua na unaijua. Mesia uliye juu na mbingu zote, Ibilisi anakwenda kutuiba zamu, Ibilisi anakwenda kutuiba zamu. Yesu uliye juu na mbingu zote, hakuna aliye kama na wewe, mfalme wa majeshi. Ibilisi anatuiba zamu, wewe Yesu. Oh mfalme wa ajabu, ulituumba tukuabudu toka tuko Afrika, tulikusifu vijana, tulisimama tukakusifu, tukaenda makanisani, tukaenda kwenye maombi. Ndivyo Yesu ukatupatia neema, tukafika mahali hapa. Lakini tulipofika mahali hapa, nchi ambayo iliyopotea, Yesu, nchi unaweza uliza mtu, unamjua Yesu? Anasema hamjui. Unaamini nini? Anakuambia amini chochote tofauti na yeye mwenyewe. Baba, mimi nalia sana. Oh Jehova, nalia sana Mesia. Ndivyo Yesu sisi tuliyekujua, ndivyo Yesu sisi tuliyepata neema ya kupata kukujua, vijana, wa mama, wa baba, wazee, tukapata kukujua, tukapata neema kuzaliwa mu familia za Wakristo. Yesu uliye juu na mbingu zote, Mwenyezi Mungu ukatutuma mahali hapa ambapo watu hawakujui, ambapo watu hawakujui, lakini tena Yesu, sisi tuliokuja ndio tunaiga, ndio tunaowaiga tena. Mungu, tunayo mioyo gani? Ni mioyo gani isiyokuwa na shukurani? Yesu, ulitutoa mahali kule, hatukukuwa na unaamka asubuhi haujui ule nini uvae nini, ukatufikisha hapa Marekani. Ndivyo tukakuja sasa hapa tunapotea, tukakuja sasa hapa tunashawishika, na ndivyo Ibilisi anavyotaka, anatutega katika misingi isiyokuwa inafaa. Yesu, hiyo makazi mpaka unaanza tumika siku ya posho, mpaka unaanza tumika siku ya Mungu, yote ni nia ya Ibilisi, ili mtu asipate nafasi ya kukutukuza wewe, ili mtu asipate nafasi ya kuja mbele zako. Yesu, wengine wako vitandani masai, wengine wanaona ma TV, wengine akijisikia tu madhaifu kidogo anasema sitaenda kanisani, mimi nachoka. Lakini ikikuwa kazi baba, anaenda moja kwa moja, au anachoka au asichoki, anaenda vile vile. Wanatii wanadamu kuliko wewe Mungu wangu. Oh Yesu uliye juu na mbingu zote, wanatii wanadamu kuliko wewe Mungu uliyewaumba. Uliwapa pumzi, ukawapa pumzi Yesu Baba, lakini wanaenda huko makazini, ndio wanatii, ndio wanatii. Wakija kanisani wanakosa hata kuheshimia saa zako za kuanza Yesu. Oh Mungu uliye juu na mbingu zote, lakini kanisani, lakini kazini wakisema 10 o'clock, ya anaenda 10, anaenda 9:30. Yesu uliye juu na mbingu zote, kwa nini hatuna ile mioyo ya kutii? Oh wanadamu, oh Yesu uliye juu na mbingu zote, kwa nini hatuna ile moyo ya kutii Jehova Rafa? Kwa nini tutii vya wanadamu, vya dunia, tukose kumtia Mungu aliyekuumba? Oh Yesu uliye juu na mbingu zote, ndivyo Yesu tunatia mioyo yetu mbele zako Yesu. Tumekutafuta sisi tulio hapa Jehova Rafa, ufanye kuwa sisi kuwa mfano, utumike nasi ili tutokapo hapo nje nasi tutangaze injili lako. Lakini ni vigumu Yesu, kama mioyo yetu iko hivi jinsi ilivyo, akisha twende tutahubiri nini Baba yangu? Ndivyo ushushe Roho wako Mtakatifu, ashuke ndani ya vijana, ashuke ndani ya wamama, ashuke ndani ya wazee, ashuke ndani ya kila mmoja, kama jinsi ulivyomshukia Daudi, kama jinsi ulimpatia neema Daudi Yesu Kristo akiwa mtoto mchanga akalijua jina lako na ukambariki. Ndivyo Yesu na sisi utuhimize, Mfalme wa majeshi, ushushe vipawa ndani yetu Yesu, ushushe vipawa ndani yetu Yesu, ili tuamke, ili wababa waamke, ili wazee waamke, ili vijana waamke, tulitangaze neno lako mahali pote Jehova. Lakini ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu kutangaza pasipokuwa na Roho. Ndivyo Yesu tunavyokuhitaji Yesu, ushuke. Mioyo yetu inakutegemea wewe Baba yangu, ingawa tunajichanganya, yote ni makusudi ya yule mwovu Ibilisi. Jehova Rafa, Mungu wa majeshi, ingekuwa vema Yesu usimame Yesu ile juu na mbingu zote, na mbingu zako zikapata kufunguka. Jehova Rafa, Sikie kilio hiki kinacholia na wazee na wamama na vijana. Ee Yesu, mbingu zako zikapata kufunguka na usikie kilio chetu. Mioyo yetu inakunjama, mioyo yetu inalia usiku na mchana. Baba, tutafanya nini? Tunakuomba wewe Yesu, tunakuomba wewe Yesu utusimamie, uamshe kila mmoja, uamshe mioyo yetu zinazosinzia, ili Yesu tukutumikie kwa haki na ukweli. Ninaamini kwamba wewe ni muweza wa kila jambo na hakuna unachoshindwa Yesu. Wewe unapindua kisichopinduka, unatenda kisichotendwa. Jehova Rafa, Mungu wa majeshi, ingekuwa vema Mungu uliye juu na mbingu zote, na ukatende kwa mapenzi yako. Ingekuwa vema Yesu, sisi tuliokuwa hapa tusitoke kama jinsi tulivyokuja Yesu, tutoke hapa tukiwa na roho. Kama ni kutabiri na watu watabiri, kama ni kuhubiri na watu wahubiri, kama ni kutangaza injili mahali pote na watu watangaze. Ee Yesu uliye juu na mbingu zote, tunakutafuta wewe uliye juu. Basi Mungu usikie na uje Baba, utende yaliyo yako, kama jinsi ulivyosema, shamba ni kubwa ila wavuna na walimaji ni wachache. Ndivyo Yesu, sie wadogo tuko hapa, uanzane na sie Yesu, ili tukienda kule nje tulete wengine. Jehova Rafa, naamini kwamba yote yanafanyika kwa mapenzi yako na ni mazumuni yako kusema tukusanyike kwa siku ya leo. Basi neema yako ya kutosha na iwe pamoja nasi kupitia uwezo wa jina la Yesu, amen.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu, Mungu muweza wa yote, niko mbele zako Jehova, ninasema asante kwa ajili ya neema hii. Ninasema asante kwa ajili ya kusimama mbele ya wateule wako. Ninasema asante kwa ajili ya kusimama mbele ya makuhani na manabii wako, mbele ya makuhani, wachungaji, walimu, manabii. Kristo, tazama mimi ni mdogo, lakini neema hiyo imeanguka kwangu leo. Nisimame kuwakilisha hitaji hili leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukamwambia Yeremia, nalikujua toka ungali tumboni mwa mama yako, nilikutambua vema Yeremia. Tazama Bwana, ikakupendeza siku ya leo nisimame niwakilishe hitaji hili ambalo ni hitaji muhimu. Oh Mtakatifu, oh Baba Yahweh, ninasema asante kwa sababu watosha na waenea. Ninasema asante kwa sababu imekupendeza leo nisimame Jehova niwakilishe hitaji hili. Ukachagua manabii, mitume, walimu, wachungaji, watumishi wakutumikie. Katika watumishi iko pepo, pepo ya uzinifu, pepo ya uzinifu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Watumishi wakianguka, watumishi wakivamiwa na pepo, kanisa linaanguka, kanisa linapotea, kanisa halionekani, kanisa litakwenda kupotea, shetani atapata power. Wewe ni Mungu. Kuhani na kuhani, nabii na nabii wakianguka, sisi tulio wadogo tutafundishwa na nani? Sisi tulio chini tutapandishwa na nani? Sisi ambao hatuwezi tutawezeshwa na nani? Ili kupanda ngazi lazima ukutane na mtu. Watu hao ndio hao tumekwenda kuingiliwa na pepo wa uzinifu, mhudumu kwa mhudumu, nabii kwa nabii, kuhani kwa kuhani, mchungaji kwa mchungaji. Ninasema asante kwa sababu neema hii nayo ni kubwa. Neema hii ni kubwa Yesu, ambayo nimekwenda kuipata. Watosha wewe. Ingekuwa ni Baba, kaa ndani yetu, weka roho ya hofu. Tukiwa na roho ya hofu, tutaungama, tutasamehewa. Ulimpenda Daudi kwa sababu alikuwa mtu wa kuanguka na kuomba rehema zitokazo kwako. Alikuwa ni mtu wa kushuka na kukubali makosa aliyonayo.
Mtu wa kushuka na kujutia dhambi aliyotenda. Lakini watumishi wa leo, lakini huduma ya leo, lakini watumishi tunaitwa watumishi, hatuna roho ya hofu. Tukikosa roho ya hofu, pepo atakaa ndani yetu, mapepo yatakaa ndani yetu. Huyo pepo wa uzinifu, pepo wa uzinifu. Tunasimama sisi watumishi tunasema pepo wa uzinifu ondoka, lakini huyo sasa pepo ndiyo ambaye anatupwa katikati yetu. Baba turehemu, Kristo tutakase, weka hofu ndani yetu Bwana, weka hofu ndani yetu kimbilio letu. Hatuwezi peke yetu bila msaada wako, kwa maana tunayaweza yote katika wewe tutiaye nguvu. Tunayaweza yote katika wewe tutiaye nguvu. Baba, umati mzima uko mbele zako, wa baba kwa mama, wateule wako, makuhani wako, manabii wako, watumishi wako, kwa maana ni Mungu mwenye wivu ukawachagua kutumikia, ambao wanasimama kukemea pepo, pepo huyo ambao anatupua sisi. Baba turehemu, Kristo tutakase. Ukitutakasa, weka hofu, tuwe na hofu ya kukuogopa, tuwe na hofu ya kukimbia dhambi. Tukiwa na hofu ya kukimbia dhambi na kuogopa dhambi, ndiyo pepo huyo aweze kukaa nafasi, aweze kupata nafasi katika miili yetu. Umesema kwamba sisi tulio wadogo waliotutangulia wakianguka, wakikwenda kwenda mambo yasiyo sahihi, sisi tutakuzwa na nani? Sisi tutaendaje? Tutafundishwa nini? Tutaongozwa nini? Hatuwezi. Oh, uwezo wa yote. Ninasema asante kwa ajili ya neema. Ninasema asante kwa ajili ya kunipendelea. Ninasema asante kwa ajili ya nafasi kubwa ulionipa siku ya leo. Ninasema asante kwa yote. Ni kupitia jina la Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu. Sema amen. Amen. Asante.
Lakini pia umekuwa mwanzo na mwisho. Kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kuliinua jina lako, tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako, kwa maana ni neema kubwa ambayo Bwana umetupea mpaka tumefika hapa tulipo Bwana. Si kwamba pengine ni kwa mapenzi yetu, lakini kwa sababu ya neema na upendo wako ndio maana tumekusanyika kwa ajili yako. Tumeacha shughuli zetu, tumeacha mambo yetu Bwana kwa ajili yako. Yote ni kwa sababu ya upendo wako kwetu. Zaidi ya yote tumesimama kama watumishi wako ambaye Bwana ulituchagua kwa ajili ya kukutumikia wewe. Ukatuamuru na kusema ya kuwa Bwana, lolote tutakaloliomba kwa jina lako wewe Bwana utalitenda. Na kwa sababu hiyo Bwana, kwa mamlaka ambayo uliyotupea, tumesimama kwa ajili ya kuliwakilisha hitaji Bwana la kwenda kusimama kinyume na makusudi ya giza kwa ajili ya huduma hii tuliyo nayo. Huduma hii si ya kwetu, bali huduma ni ya wewe Bwana wa huduma. Tunaamini ya kuwa Bwana Ibilisi hajafurahi kutuona sisi tumesimama katika huduma yako. Malengo yake ni kwamba sisi Bwana tusiendelee kufanya yaliyo mapenzi yako. Na kwa sababu hiyo tumekwenda kinyume na kila makusudi ya yule mwovu Ibilisi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumekwenda kufunga kila hila ambazo Bwana Ibilisi anaweza akatamani kuzinua kwa ajili yetu, ili kwamba tusiendelee kutenda kazi yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaomba usimame kama jinsi uishivyo. Tunaomba yaliyo mapenzi yako yapate kutendeka, yale yaliyo mapenzi ya giza yashindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, kwa maana tunaamini Mungu tunayemuomba wala si Mungu wa makaburi, si Mungu wa bahari, ni yule Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ni yule Mungu wa kuitwa na kuitika. Bwana, tunaamini utasimama kwa ajili ya huduma yako. Asante kwa sababu tunayo matumaini ya kuwa maombi yetu yatakuwa yamepata kibali machoni pako. Zaidi ya yote, usimame kama Bwana wa huduma. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba tukiamini. Amen.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu wa majeshi mtakatifu. Ewe Yesu Kristo, nimekuja mbele zako Baba, nimekuja kuwakilisha hitaji la Kongo. Ewe Yesu Kristo Baba, na tunasema tena asante kwa maana sisi ni wale tuliopewa nafasi Bwana kuweza kuwa uhai katika muda huu. Wengi wameitwa wa marehemu Bwana, wengi wako mahospitalini, lakini sisi ni wanani Baba, bado tunapumua, bado tunaishi, bado tuko naongea, bado tunakula, bado tunafurahi. Yesu Kristo, yote ni kwa neema yako. Lakini Papa, katika nchi ya Kongo Bwana, tuna watu ambao Baba wanateseka, watoto Baba wanalia usiku na mchana, wamama Bwana wanalilia watoto wao. Yesu, watoto wameachwa mayatima Baba, wake wameachwa wajane, waume Bwana wamekufiwa na watoto na wake zao. Uko wapi o Mungu? Uko wapi Bwana wa Israeli? Ewe Mungu uliyemtuma Musa aende kule Misri kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Uko wapi Papa uliosema ya kwamba mkiniita nami nitaitika? Wewe ulisema Bwana, acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Lakini Bwana, kwa nini watoto wadogo katika nchi ya Kongo Bwana wanateseka? Kwa nini Papa? Uso wa Mungu uko wapi? Mkono wa Mungu uko wapi Bwana? Yesu Kristo, wewe ulisema ya kwamba ombeni nanyi mtapata, na ukasema ya kwamba jitafuteni nanyi mtafuteni nanyi mtapata. Basi Bwana, ninakuja mbele zako Papa, naomba amani kwa ajili ya nchi ya Kongo, naomba amani kwa ajili ya nchi ya Kongo. Tunautafuta uso wako Baba, tunautafuta uso wako katika nchi ya Kongo Bwana, sababu hatuuoni. Tunautafuta uso wako Baba, lakini hatuuoni. Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, onekana Bwana, onekana Papa. Yesu wangu, onekana Bwana, onekana Baba. Tenda mema katika nchi ya Kongo, tenda mema katika nchi ya Kongo Bwana. Yesu Kristo, tenda mema Baba, na watu wa Kongo waseme kweli Bwana wa majeshi bado yuko, waweze kusema kweli Mungu wa Musa bado yuko. Ewe Mungu uliyewakomboa wana wa Israeli, komboa sasa Bwana wana wa Kongo, komboa Papa. Tazama Bwana Yesu, ndugu zetu wengi bado wako katika nchi ile, ndugu zetu wengi Bwana wako katika nchi ile. Usiku na mchana Baba, tunasikia habari ya kwamba watu wetu Baba wamefariki. Tunasikia habari ya kwamba eti Baba watu wetu wamefariki. Tuna huzuni Bwana. Yesu Kristo, onekana katika nchi ile ya Kongo, onekana Bwana, onekana Papa, tuweze kuona mkono wako, tuweze kuona mkono wako katika nchi ya Kongo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana, kwa maana Bwana nina matumaini Baba unasikia. Asante Papa, katika jina lako Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wa maisha. Kweli kuomba ni kwangu Papa, lakini atimizaye na asikiaye ni wewe. Tunakuomba na kukuamini Bwana, tunasema amen.
Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako mapenzi
uje, yako yatimizwe kama huko mbinguni.
hapa duniani
Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasameheavyo waliotukosea, usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
na lakini
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haijatosha, hata shetani anatucheka kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, tunashukuru. Nitoe nafasi hii kusema kwamba ikiwa kuna mtu yeyote ameangaziwa lolote na Mungu, naomba Ile meza ambayo iko mahali pale, sogea pale taratibu, mwandishi atahusika na kuandika. Ikiwa kuna mtu yeyote ambaye Mungu amemwangazia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Basi tunaendelea na ratiba yetu. Watu tusogee sogee huku mbele. Watu wanakimbia nini huku mbele? Pole miala miala pole. Wale mabawabu tusaidie kuwasogeza watu huku mbele. Sasa tunaendelea na ibada letu. Ni muda wa kusikia mahubiri kupitia nyimbo. Kwa hiyo tunaalika kwaya kwa wimbo mmoja. Karibu kwaya.